Nimekuja kusupport my son. Mainge is my son. Purity is my daughter. And I'm a shosho to so many kids that belong to this family. I have walked a journey with Mainge. I have walked a journey with Purity. Purity will love you. I love you because you have just made Mainge the man we wanted him to be. Let's appreciate this guy. Oh, what you see here. Wacheni kusema ati, oh, Mainge, congratulations. Oh, Mainge, Mainge ko. Gutiri wĩra ũrutĩte. Kazi imefanywa na Purity. Apigiwe makofi Purity. Lakini tumshukuru na tumcongratulate Mainge hata kama hakuna kazi amefanya. Kazi yake ni kusanya. Kusanya. Nampigianga simu kwa wapi sana, naambia nasanya, nasanya, nasanya kwa ng'ombe, kuna ng'ombe, kuna nini, kwa hoteli, wapi. Kwa hivyo msanyaji apigiwe makofi, makofi ya kusanya. Well done my son. I'm very, very happy. And ujue this family is a very special family to me. Imagine nimekuja na my PA who wants to be like the Mainges. She tells me I want to be like Mainges. So nikamwambia kuja uone vile watu wanajipanganga. Si unaona theme ni white. Sio red ama maroon kama mama yako. Theme ni white, vitambaa ni white, nyumba ni white, gari ni white. Hata underwear labda ni white. Lazima tujipange, sio? So whenever we have a young man like Mainge and Purity coming up together to do this kind of a nest, for me as a mother, I can only be proud and wait and spend a lot of time with them so that they can do it, achieve it, and we congratulate and happily enjoy. Si wazazi kutoka Nandi mumefurahi sana kuona hawa watoto wetu. Asanteni sana kutoka kule mmetoka kuja kusupport Purity na familia hii yetu. Wazazi wetu kutoka Subukia, nimefurahi sana kuwaona. Asanteni sana. Mnajua tulikuwa tumekuja kusubukia kubariki kanisa. Kanisa ambayo Purity na Mainge walijenga. Wakajenga nyumba ya Mungu kwanza, tukaifungua, tukabarikiwa. Sasa baraka zimekuja hapa Dekio. Na zikitoka hapa Dekio tunaenda DRC Congo. Huko ndiko tunaenda kununua manyumba ile kubwa kubwa na tuendelee na biashara huko, si ndio? So I am so, so happy. For those that want to do better, not only in housing but in other industry. Nimesikia kuna maengineer hapa, kuna watu wa hoteli hapa, kuna watu wanashona nguo. Kama yule ameshonea Purity nguo, unione kado nikupatie kazi. Yaani amekushonea? Huyo mwambie akuje anishonee nguo ya kuiganithia hĩndĩ ya swearing in. Wale wameshikia hiyo msiende kunistaki. Hiyo ni mmezima kamera? Unishonee moja ya kwenda swearing in wakati nafanya swearing in, because I am not resigning in politics. I'm only moving forward. Na nimefikisha hapo. I want to thank the engineers, the carpenters, the fundis who've done this job. Thank you so much. Keep saying it. Ukisikia nyumba inafunguliwa pahali, unakaa kwa meza unasema mimi ni fundi wa cabinet, tunakupatia kazi. Msijifiche, msiseme ati sisi sio wa class hiyo, hatutakaa kwa meza. Hapana. In fact, Mainge, it is very good that hawa mafundi kama ungejua ungeweka kalisti pale kwa pale pale unaandika fundi ni fulani fulani na unaweka namba zao, si ndio watu wangu? Because kuna mtu ako na renovations, kuna mtu anajenga, angetaka kuchukua hizo namba za hao fundis so that we can appreciate them and we can give them some work. Leo nimeokoka, sitaki kuongea siasa, lakini siwezi kataa kusema hapa ninaona kuna waheshimiwa wanataka viti, kuna kijana pale anataka kiti kule Kisira, Kisii ama hiyo utachukua sijui.
Wewe unaharibu.
Hapana, siharibu. Mimi nimesema tu atachukua sababu najua vile maneno iko na rafiki yangu hapa nataka ya Bahati. Na Bahati unaenda kutoa mama kama mimi. Kwa hivyo siwezi ongea baya juu ya mama. Hata kama najua tu atapoteza, siwezi sema kwa sababu hiyo ni mama, lakini I wish you well. All those that are looking for seats and you're young, but as a mother, my last born is there. Simama Melissa. That's my last born. She is of course 20 plus. Don't get into politics when your families are young. Please hear from me. Nisikizeni naomba. Mimi ni mama na nimeingia kwa siasa when my last born was joined living form 4.
No, joining Form 3, that's when I joined politics. And I will urge you, please, wewe nimesikia hujaoa, wewe kwanza uoe na upate watoto na ujenge. Tareke tuongerere hau, na ujenge. Please, politics is not for the meek, for the weak. And politics is very draining. Politics is a risky affair. You will get there with a family and then all of a sudden tunasikia bibi amepotea. And I'm telling you for a fact, I have been in parliament for the last 9 years. Nimeona watu wamekuja bunge wakiwa na mabibi na familia. 2 years down the line, bibi amepotea, watoto wamepotea, hata yeye hajijui. I would request that if you're joining politics, please wait for children to get to the right age. Invest for yourself and your family first. Alafu kuja siasa tung'ang'ane wakati uko na pahali na uko na mali. Lakini siasa si ya wale ambao wanataka kuingia wakiwa wachanga, because it might mess around with your life. That's my advice for you. For the women who want to join politics, please welcome on board. It's a good affair. It's a good job, but only for the strong and those that can afford to smile, even when her social media page is being written some other funny things. But you can still afford to smile. Like now, mimi these 2 weeks, nimetukanwa yangu yote. Nimetukanwa. Nimetukanwa, lakini for school fees ni 500 peke yake. School fees ni 500 peke yake. Wale ambao wako na watoto wanasomea huko kwingine tunawasupport na ile kidogo tuko nayo. Chakula ya watoto wa shule zote za Githunguri inakuliwa shuleni moto. Watoto wako na saa, wana tap to eat, wanakula na 20 bob, na secondary school wana ATM card, wana swipe, wanakula na 30 bob. Kuu niko gwetagwo kũrũria. Rent nayo usijali. Rent tutawajali. I want to speak about investment because I know some of you maybe mmekuja hapa. Mimi ni wa Kiambu, nimechaguliwa Kiambu kama Mama County before nichaguliwe Githunguri. And I hope one day I will be Kiambu governor. I hope one day. I want to tell you there is a gold in Kiambu County. Please come and invest here. Don't fear. Msiogope. Njooni hapa, hapa daycare plot ni nyingi, mkienda kule chini ni nyingi, kule Githunguri ni nyingi. Njooni mnunue plot na msiuguzie uoga. Security hapa iko sawa, hapa hatuna unafiki. Sisi tunapenda wageni, haijalishi wewe ni kabila gani. I have lived in Kiambu County even when I'm in parliament. Mimi sijajenga Runda, hapana. Me, I live here with my voters. Na my immediate neighbor is a Luhya and a Luo and a Meru. Na tumekaa na wao for 12 years. And we have never had issues that, oh, wewe ni Mbaluya, ati wewe ni Mjaluo. Hapana. Kiambu is a home for all. So if you have prospects, you want to buy a plot anywhere in Kiambu County, feel free to invest. Asanteni sana, enjoy your evening. Congratulations to Maingi and Purity, Jeremy and all the members of that family. We are very proud to be associated with you. And that one day when I will be president of Kenya, my chief of staff is going to be none other than Maingi Mare. Asante sana.